Wakati madereva wa mabasi nchini wakiendesha mgomo kuishinikiza serikali kufanya marekebisho ya sheria za usalama barabarani, mkuu wa wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, Baraka Konisaga, amejikuta katika wakati mgumu baada ya madereva kukaidi agizo lake alilowataka kuwasafirisha abiria waliokwama katika stendi ya mabasi Nyegezi. Mkuu huyo wa wilaya amejikuta katika hali ya sintofahamu baada ya madereva kukaidi amri yake iliyowataka kuwasafirisha abiria hao baada ya kufanya makubaliano na mawakala wa wamiliki wa mabasi ambao kwa upande mmoja sio wahusika wa mgomo huo. Tupate taarifa kamili.
Jijini Mwanza, hali ya sitofahamu kwa abiria waliokwama katika stendi kuu ya mabasi Nyegezi kufuatia mgomo wa madereva ulioitishwa nchi nzima, ambapo pamoja na mambo mengine abiria hao wanaitupia lawama serikali na wamiliki wa mabasi kwa kushindwa kutafuta suluhisho la kudumu la changamoto zinazowakabili madereva, hali inayopelekea usumbufu wa mara kwa mara kwa usafiri.
Mara nyingi serikali inapotoa maamuzi iwe ijifunze kushirikisha watu mbalimbali, kwa sababu kama madereva leo wamegoma na hili jambo limekuwepo kwa muda mrefu na linashindwa kupata majibu. Kwa hiyo sisi kama abiria tunaathirika. Kwa mfano binafsi mimi nilikuwa na wahi interview, nitashindwa kufanya hivyo.
Ninaenda kwenye kilio cha mwanangu amefia Singida kuanzia jana tarehe 9 mpaka sasa hivi hajazikwa. Niko hapa nasubiri mazishi kwenda kumzika mimi ambaye ni baba yake mzazi.
Wangefanya kitu kama wagome kutukatisha tiketi wiki nzima, watu tungejua kabisa kwamba hakuna usafiri unaoenda mkoani kwa wiki nzima, kuliko unakata tiketi unasubiria kuondoka asubuhi, alafu ndo unakaa haujui kama leo tuna safari.
Ikiwa serikali ndiyo msababishaji, tunahitaji kauli ya serikali kama sisi abiria inasemaje? Mpaka dakika hii tupo hapa, kuna kina mama, kuna wagonjwa kama yule niliye naye, kuna wajawazito, inasemaje? Lakini mpaka dakika hii serikali imekaa kimya.
Mgomo huu unachukua sura mpya baada ya mkuu wa wilaya Nyamagana Baraka Konisaga kufika katika eneo hili, ambapo baada ya kukutana na kujadiliana na baadhi ya wamiliki na mawakala wa makampuni ya mabasi, anatumia kipaza sauti kilichopo stendi hapa kuamuru madereva na abiria kuingia ndani ya magari ili kuanza safari.
Kwa sisi wamiliki wa mabasi, watoa huduma, tulikuwa hatutambui mgomo wao.
Kama hawa watu wanagoma, laiti wangetuambia tangu juzi, sisi tungejua tujiandae vipi, kwa sababu hawa ni waajiriwa kama wao wana chama chao, tungetafuta madereva wengine.
Sasa nawaomba madereva tuwasikilize matajiri yetu wanaotupa mshahara, posho, chakula, tupeleke magari yao tusafirishe watu.
Tumekubaliana madereva waingie kwenye mabasi sasa hivi na abiria wote waingie kwenye mabasi sasa hivi. Kamanda wa polisi wa mkoa na wasaidizi wako msimamie kuhakikisha ndani ya muda mfupi mabasi yote haya yawe yameshaondoka.
Amri hiyo inapuuzwa na madereva ambao licha kukaidi kuondoa mabasi, wanaitaka serikali kusikiliza madai yao.
Waajiri wametuambia bwana, hakuna kutoa gari mpaka mwafaka upatikane. Huwezi kutoa gari peke yako hapo ukipondwa mawe. Waliyekwenda shauri yao, tutawatenga. Nadhani kila mtu alikuwa akizunguka anarudi anapaki, wanamwambia toka anapaki, basi ndio hivyo hivyo. Mwafaka upatikane. Kwa nini tunyanyaswe?
Hadi Azam TV inaondoka katika eneo la stendi kuu ya mabasi Nyegezi jijini hapa majira saa 6 mchana, hakuna basi lolote lililoweza kuanza safari yake. Innocent Alois, Azam 2, Mwanza.